Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante. Kwa majina naitwa Nelson Francis Mabula ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Walimu Tanzania, mwanachama kamili kwa maana mchangiaji wa chama. Kwa hiyo na mimi pia nimepata nafasi ya kushuhudia mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye chama, na kwa sababu ni mwanachama nikafikiri ni muhimu sasa angalau na mimi niseme machache kama mwanachama, kwa sababu mwisho wa siku chama hiki ni cha wanachama na watu wanaoumia ni wanachama ambao ni walimu na wachangiaji ambao wanatoa fedha zao 2% ya mshahara wao kila mwezi, ambayo sio fedha ndogo. Na wakati wa walimu na wachangiaji wa chama hiki walipokuwa wakijiunga na chama walikuwa na mategemeo makubwa sana, lakini kadri siku zinavyoenda hali imebadilika, mvuto wa chama umepotea. Na kwa sababu ya haya yaliyotokea siku mbili hizi, mimi ni mfuatiliaji sana wa shughuli za chama. Kwa hiyo nitazungumza mambo machache ambayo nimeona yameibuka jana kupitia vyombo vya habari. Jambo la kwanza, nimesikia kwamba wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa walikutana Dodoma kwa ajili ya kikao, na baada ya kikao chao inasemekana kwamba kikao chao hakikuwa halali kwa sababu yumkini hawakupata taratibu za kikao, na kwamba kuna maamuzi fulani ambayo wameyafikia, na maamuzi hayo yanatafsirika kwamba pia sio halali, ni batili kwa sababu ya mfumo walioitana kwa kikao. Sasa ni vizuri walimu wakaelewa, kwa sababu waliozungumza wote ikiwepo waliosema kikao hicho sio halali, bahati mbaya sana hawakutuambia kwamba ili kikao kiwe halali kinapaswa kitimize vigezo gani, kwa maana wa site, vifungu na kanuni ambayo ndio miongozo ya chama. Mtu anasema tu kanuni zimevunjwa, taratibu zimekiukwa. Lakini sasa sisi wanachama tunataka kupima kwamba kama kweli taratibu zimekiukwa ni kifungu gani, kwa sababu bahati nzuri miongozo hii ya chama tunayo na tunaisoma. Sasa walimu wenzangu labda wafahamu kwamba tunapozungumza kamati ya utendaji ya taifa ni kina nani na ni chombo kinachoundwa na nani. Mimi nimepitia katiba yetu hii katika ibara ya 20 ya toleo la 6 la mwaka 2014 ambayo ndio current ya katiba yetu inataja kamati ya utendaji ya taifa ni kina nani. Ibara ya 20.3 kifungu A mpaka I kinaeleza sifa za wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa, ambao sifa ya kwanza ni wajumbe wanaochaguliwa kutoka kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo tunapata mjumbe mmoja mmoja kutoka kila mkoa. Lakini kundi lingine ni viongozi wa kitaifa ambao wamegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni viongozi waandamizi wa kitaifa ambaye tunampata rais wa chama, makamu wa rais wa chama, katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu wa chama pamoja na mweka hazina wa chama. Kundi la pili nao ni viongozi wa kitaifa, lakini hawa sasa wanapatikana kwa uwakilishi wa makundi maalum. Kwa hiyo tunaye mwakilishi wa kundi la vijana taifa, tunakuwa na mwakilishi wa kundi la wanawake taifa, tunakuwa na mwakilishi na kundi la walimu wenye ulemavu taifa. Kwa hiyo makundi yote haya matatu, kwa maana wawakilishi wa mikoa 26 Tanzania bara, viongozi waandamizi watano wa kitaifa na wawakilishi wa haya makundi matatu, tunapata chombo hiki sasa kinachoitwa Kamati ya Utendaji ya Taifa ambacho kinakuwa na wajumbe 34. Lakini jana nimesikia inasemekana kwamba kamati hii ina wajumbe 32. Yumkini kwa sababu nafasi mbili ziko wazi. Moja ni nafasi ya mweka hazina taifa ambayo inakaimiwa na nafasi ya Kuti wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukimtoa mwakilishi wa kamati ya utendaji ya taifa mkoa wa Dar es Salaam tuna na mweka hazina wa taifa, tunabaki na watu wajumbe 32. Kwa hiyo ndio kamati ya utendaji ya taifa. Sasa utaratibu gani wa kitaasisi unaotumika kuita vikao hasa hivi vya kamati ya utendaji ya taifa? Na nimesikia pia kupitia taarifa za vyombo vya habari kwamba hawakuwa na mamlaka kwa maamuzi walioyafanya. Kwa hiyo ni vizuri pia tukajua hawa watu wajibu wao ni nini, shughuli zao ni zipi na mamlaka yao ni yapi. Hapo sasa ndio tunaweza kupima, je, mamlaka hizo zimekiukwa au wamevunja katiba. Kwa hiyo taasisi zote ikiwemo Chama cha Walimu Tanzania, taasisi zote katika uitishwaji wao wa kikao, nyingine zinaweza kuwa zimeenda mbali sana kwa sababu ya maboresho, lakini huwa kuna mambo makubwa mawili yanazingatiwa. Mchakato wa kuita kikao ambao unabadilika kutoka taasisi moja na taasisi nyingine, lakini akidi ya wajumbe wa kikao. Hivi vitu viwili vinaleta uhalali wa kikao mahali popote. Na nyinyi ni walimu wenzangu, mnaweza kuwa pamoja na kwamba ni walimu, lakini mko katika maeneo mbalimbali, mnajua mambo haya. Kwa hiyo tunapima mambo mawili. Moja ni mchakato gani wa ndani ya chama uliotajwa kwa miongozo, kanuni na katiba, ambao huo sasa unaleta uhalali wa kikao. Lakini pili ni akidi ya wajumbe. Akidi, kwa sababu mchakato unaweza kuwa umefuatwa, lakini akidi isipotimia hicho kikao bado kinakuwa sio halali. Kwa jana nimesikia kwamba walikuwa wajumbe 18 kwa taarifa iliyotoka jana. Kwa hiyo ukichukua wajumbe 32 ukatoa wajumbe 18, tafsiri yake ni kwamba akidi ya wajumbe imezidi nusu, na akidi inatafsirika ikiwa wajumbe watazidi nusu ya idadi ya wajumbe wote. Kwa hiyo nusu ya 32 ni wajumbe 16 na wao walikuwa 18. Kwa hiyo sharti la kwanza la kitaasisi la akidi lilikuwa limetimia kwamba wajumbe walikuwa 18. Lakini sasa sharti la pili, kwa sababu akidi ni jambo moja, lakini sharti la pili ni lipi? Na hapa napenda mimi tuangalie zaidi miongozo inasema nini. Ukisoma ibara hii ya ukisoma katiba hii ya Chama cha Walimu Tanzania ambayo ni toleo la 6 la mwaka 2014, limeeleza vikao vya chombo hiki sasa cha kamati ya utendaji ya taifa. Ibara ya 21.3 kifungu A mpaka B. A inasema kamati ya utendaji ya taifa itakuwa na vikao viwili vya kawaida. Viwili vya kawaida. Kwa mwaka mzima kamati ya utendaji ya taifa inategemewa kuwa na vikao viwili vya kawaida. Hivi ni vya lazima. Lakini B inasema kikao cha dharura kinaweza kuitishwa ikibidi. Hiyo ikibidi imefafanuliwa na kanuni, tutaiona baadaye. Kwamba pamoja na kwamba katiba inatambua vikao viwili kwa mwaka mzima, lakini kifungu B kinasema itakapobidi, ikionekana kuna ulazima, basi nafasi hiyo ya kuwa na kikao inatolewa na kifungu hiki. Lakini kifungu cha kinasema kikao hicho kitapangwa na katibu kwa kushauriana na rais. Na hapa ndipo watu wengi walipojikita kwamba ni kweli ili kikao kikaliwe kwanza viwe vikao viwili, visiwe chini ya viwili, lakini pili vinaweza kuwa vya dharura kwa idadi isiyojulikana kulingana na udharura, lakini tatu, katibu mkuu atashauriana na rais. Sasa eneo hili ndio watu walijikita, lakini kuna kitu ambacho mimi kikanifanya nitafakari. Nimesikia wajumbe hawa wakisema kwamba wamekuwa na ombi la kikao tangu mwezi Machi, na kwamba ombi la kikao chao ni kikao cha kikatiba, na kwamba tangu wamekuwa na mwaka huu hawajawa na kikao chochote cha kikatiba. Sasa vikao vya kikatiba ndio vinavyofanya maamuzi yote ambayo yapo kwenye mipango na miongozo ya chama, ikiwemo bajeti na shughuli mbalimbali za chama. Sasa wameomba kikao kwa muda mrefu, na kikao hicho ombi lao halijasikilizwa kwa maelezo yao, na hakuna dalili ya kusikilizwa kwa ombi lao, na badala yake kumekuwa na vikao ambavyo sivyo rasmi na havipo kwenye forum ya chama, ambavyo vimekuwa vikiitishwa vyenye idadi kubwa kuliko hawa chombo hiki cha kamati ya utendaji ya taifa. Kwa lugha rahisi, Kama issue ni budget, maana yake utasema budget ya accommodate wajumbe ambao wamekuwa vikao ambavyo sio rasmi hivyo vingi imetoka wapi, ikiwa hivi vichache havipatikani? Wanasema kwamba fedha haitoshelezi. Lakini jambo la pili, wanasema kwamba vikao vitaitishwa na katibu mkuu. Mimi nilikuwa natafuta hoja ni nini ya wajumbe hawa kutaka kikao. Hoja hizo zianisha wote mmezisikia, lakini hoja hizi ukizichunguza zote zinamgusa anayeitisha kikao, na ndiyo maana naweza kusema kwamba yumkini amekuwa na kigugumizi cha kuitisha kikao, kwa sababu hoja zote zinamgusa yeye. Nimesikia habari ya uhamisho, nimesikia habari ya matumizi mabaya ya ofisi, nimesikia kuhusu mikataba ya tisheti na mambo mengine. Sasa watu hao wameomba kikao muda mrefu, kikao hakiitishwi, na anayeitisha kikao ndio anayelalamikiwa. Sasa nini kifanyike hali kama hii inapotokea? Ni kwamba watu waandamane au watu wavamie ofisi wapigane au wafanyeje? Busara ni nini? Katiba hii katika ibara ya 14.2 inaeleza vizuri ikiwa sasa katibu ameshindwa kuitisha kikao nini kifanyike? Ukisoma ibara ya 14.2 ya toleo hili la sita la katiba ya Chama cha Walimu Tanzania, 14.2 inasema, nitaisoma tu kama ilivyo. 14.2 ya katiba inasema kifungu ba 14.2 ba anasema mkutano au mikutano ya dharura inaweza kuitishwa iwapo wajumbe wasiopungua nusu ya wajumbe wa kamati wameridhia. Sasa kifungu hiki kimekuwa cited kwa vikao vya wilaya, lakini tafsiri ile ile, kwa sababu mfumo wetu wa chama kutoka ngazi ya wilaya na mkoa na taifa, uendeshaji wake ni ule ule. Kwa tafsiri nyingine, ikiwa wajumbe wameomba kikao na wakaainisha udharura wa kikao na anayeitisha kikao hajataka kuitisha kikao, wajumbe hawaandamani, kwa sababu hii ni taasisi ina taratibu zake. Wajumbe hawaandamani, wajumbe hawapigani, wajumbe wanatafuta ridhaa ya wajumbe wenzao, na kwamba je, idadi ya takwa ya wajumbe wanaotakwa kikao hiki imetimia? Na hapo ndipo kwenye hoja ya msingi, kwa sababu hii ni taasisi na viongozi hao wamechaguliwa na walimu ili wawasemee walimu. Kwa hiyo hivi wanasema katiba inavunjwa, ndio maana wameomba kikao cha lazima, na watu wengine wanasema kwamba kikao hicho sio. Kwa hiyo ili wapaswa wavumilie katiba ivunjwe kwa kiwango gani na utaratibu gani sasa ungetumika kuitisha kikao, ikiwa katibu mkuu hataki kuitisha kikao, ema kwa kushauriana na rais au vinginevyo, hataki na katiba inavunjwa, yani inahitaji ichukue muda kiasi gani? Lakini pili, wamesema kuna matumizi na ubadhirifu wa fedha za walimu, 2% za walimu. Yani fedha za walimu ziliwe kwa kiwango gani ndipo mkutano uitishwe? Wamezungumza habari za mikataba. Sasa hivi vitu vyote viharibiki kwa kiwango gani ndio sasa tupime tuseme sasa inatosha, tuitishe kikao. Kwa mimi kama mwanachama ninaona hoja ya msingi ambao naona kama ofisi inakwepa, kwa nini inashindwa kuitisha kikao? Hapo ndio kwenye hoja ya msingi, na walimu tuhoji hapo, kwa nini ofisi inakataa kuitisha vikao ama vya dharura ama vya kawaida? Kwa sababu katiba imesema kwamba kunaweza kuwepo vikao vya dharura ikibidi. Sasa wajumbe wamesema kuna hili na hili na hili, miezi 4 wanaomba kikao, hakuna majibu na hakuna dalili ya kikao, na anaitisha kikao na anatumiwa na hataki na hakuna, na anaitisha vikao vingine ambavyo sio vya forum. Maanake ni lazima kungetumika utaratibu fulani wa kitaasisi wa wajumbe hawa kukutana. Kwa hiyo nimeona wamekutana, wameainisha ajenda zao.
Na wajumbe 18 nimeona wamesaini ile document wakaomba kikao. Na nimeisoma nimeona tangu tarehe 15 mwezi Mei ikafika ofisi ya katibu mkuu ikimtaka aitishe kikao kabla ya tarehe 2 mwezi Juni. Kwa tangu tarehe 15 mpaka tarehe 2 Juni hakujawa na majibu kwamba aidha tutaitisha baadaye. Ofisi imenyamaza kwamba hoja tumezipokea, ombi tumeliona, lakini sasa kuna sababu hii na hii na hii. Kwa hiyo tunaona kwamba kikao hiki kisubiri miezi miwili au kuna mambo yanaendelea ya kiofisi, kikao kitaitishwa, lakini hakuna majibu. Forum zao zipo za magrupu, hakuna majibu, wamenyamaza. Tarehe inafika, hakuna majibu, hakuna chochote. Sasa hawa ni viongozi, na kamati hii nimesema inaundwa na watu, mtu mmoja kwa kila mkoa. Wafanye nini? Yaani lazima tujiulize, manake wavumilie ubadhirifu uendelee. Kwa mimi kama mwanachama nimeona kulikuwa na hoja ya kuwa na kikao. Na hata kama kikao kisingefanyika kwa tarehe ambazo hawa watu walidimani, lazima ofisi ingepanga muda wa kufanya kikao au ingejibu ombi la kikao. Kwa hiyo waliomba kwa maandishi, wanasema kwenye magrupu yao hawajajibiwa, wakaandika kwa maandishi bado hawajajibiwa. Kwa kweli hapo mimi ninaona halijakaa vizuri na ninapata mashaka. Sasa yumkini watu hawa walikuwa sahihi, yumkini. Sitaki kwenda sana kwa sababu mambo ya ndani mimi siyajui, mimi ni mwanachama wa kawaida, lakini kwa sababu hizi naona yumkini kuna mambo hayakuwa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza ambayo jana imezungumzwa kwamba uhalali wa kikao au kutokuwa halali. Kwa hiyo kwa sababu hizo mimi kwangu na kwa mwingine ambaye anaweza kureason, utaona kulikuwa na sababu ya ama kuwa na kikao jana au kupangwa tarehe ya kikao, kwa sababu kikao kimeombwa kwa muda mrefu na hakuna majibu, na katiba imesema kwamba kama kuna uhitaji wa vikao vya dharura vitaitishwa, havijaitishwa. Kwa mimi niliona viongozi hawa walitumia busara, kwa sababu wangeweza kwenda pale ofisini wakagombana, wangeweza kuandamana, wangeweza kuleta taharuki kubwa, na yumkini leo tusingekuwa tunazungumza hivi, kwa sababu zile mali ni za walimu na wale ni wawakilishi. Wangefika pale wangeharibu mali zile kwamba zinatumika vibaya, tulikuwa tunaongea mambo mengine. Lakini kitendo cha wao kujiorganize, kuandika hoja zao na kuipeleka ofisi ya katibu mkuu, mimi nimeona wametumia busara kubwa, na ni lazima tuwape heshima yao, kwa sababu bado wamelinda utulivu wa chama na hali ya chama. Shida imekuja kwa huyu aliyetakiwa kuitisha kikao na hajafanya hivyo. Hiyo kwa hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili imezungumzwa juu ya maamuzi ya kamati hii na kwamba hawana mamlaka ya kumsimamisha majukumu. Kwa sababu jana nimesikia wamesimamisha majukumu ya katibu mkuu. Mimi nikiri kwamba ni kweli kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni, mamlaka ya katibu mkuu kwa maana ya viongozi waandamizi wale wateuliwa wachaguliwa, kwa sababu nimesema kamati utendaji ya taifa ina makundi matatu. Kundi la kwanza ni viongozi mikoa 26, kundi la pili viongozi waandamizi, kundi wa tatu ni viongozi wachaguliwa wa makundi haya. Hawa viongozi wote waandamizi wa kitaifa mamlaka yao ni vyombo vilivyowachagua, ambao ni mkutano mkuu wa taifa wenye mamlaka ya kuwaondoa kwenye nafasi zao. Lakini mamlaka nyingine ni baraza ambayo imekasimiwa kwa mujibu wa katiba na mkutano mkuu, kwamba baraza nalo halina mamlaka ya kuondoa isipokuwa lina mamlaka ya kuwasimamisha na kuwapeleka kwenye mkutano mkuu. Kamati ya utendaji ya taifa haijatajwa kwamba inaweza kuwa na mamlaka fulani kwa viongozi hawa wa kitaifa. Lakini hoja ya msingi ni hii ambayo naona kamati ya utendaji ya taifa imesimama hapo. Katiba inasema, ambayo mimi nimepata leo muda mrefu sana wa kuisoma hii katiba. Katiba inasema katika ibara ya 22, ibara ya 22.3 kifungu A kinaeleza majukumu ya chombo hiki cha kamati ya utendaji ya taifa, mamlaka yake na majukumu yake. Moja inasema A 23.3 A inasema kuendesha na kusimamia shughuli za chama. Yaani walimu nchi nzima hatuwezi kuendesha shughuli za chama, mkutano mkuu hauwezi. Tukawa na chombo hiki kidogo ambacho katiba inasema jukumu lao kwanza ni kuendesha na kusimamia shughuli za chama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba shughuli za chama zinapokuwa haziendi vizuri, chombo hiki kimeshindwa kuendesha na kusimamia. Kwa jana walikuwa kwenye wajibu wao wa kusimamia shughuli za chama kwa sababu hazilikuwa haziendi vizuri.
Na ndio maana wamesema kwamba hawajamsimamisha katibu mkuu kwa sababu hawana mamlaka naye. Lakini walichokifanya, wamesimamia majukumu yao ya kikatiba ya kusimamia shughuli za uendeshaji wa chama. Lakini kifungu hicho hicho cha 22.3b kinasema kusimamia utekelezaji wa maazimio ya vikao vya juu. Kwa hiyo vipo vikao vya juu viliazimia mambo mbalimbali. Na chombo hiki kinaona mbona mambo yaliyoazimiwa kwenye vikao hayatekelezeki na muda unaenda. Kwa hiyo walikuwa na sababu ya kuhoji kwa sababu hawa ndio wasimamizi. Lakini si inasema kudhibiti mapato na matumizi ya fedha za chama na kutoa taarifa kwa Baraza la Taifa. Kwa hiyo mamlaka yao nyingine ni kudhibiti fedha za chama. Nimesema fedha hizi zinapatikana kwa michango ya walimu ambao wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo ikiwa kamati ya utendaji ya taifa iliona kwamba mtendaji hatumii fedha vizuri za walimu, walikuwa na sababu za msingi za kumzuia kutoendelea kutumia fedha, ili sasa waende kwenye chombo chenye mamlaka nayo wasemezane kwamba bwana huyu tulimpa kusimamia fedha, lakini fedha zetu anazitumia vibaya. Sasa nimesikitika, kuna watu wanasema kwamba wamekosea. Yaani unaposema kwamba kamati hii imekosea, maana yake wewe unashiriki kusema fedha za walimu zitumike vibaya. Kwa sababu wao wanasema fedha zinatumika vibaya, mikataba ni ya hovyo, fedha zimetumika vibaya na wameainisha. Sasa unaposema wamekosea, maana yake unasema fedha hizi ziendelee kutumika vibaya. Hii sio sawa. Hawatutendei haki sisi wanachama. Hii sio sawa. Na mimi niseme viongozi hawa wanajitwalia laana, kwa sababu walimu wa Tanzania wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Mishahara yao ni midogo, lakini bado wanachukua fedha zao. Halafu watu wanapochukua maamuzi, kuna watu sijui kwa sababu wanapewa fedha au kwa sababu ya maslahi wanasema eti hao hawana mamlaka, fedha hizi ziendelee kuliwa. Haiwezekani. Hatuwezi kuwa na taasisi ya hivi. Na hapa naomba serikali iingilie, ione, iwasemee walimu wanyonge. Serikali, kwa sababu haya mambo yanaishia kwa viongozi na hawa ndio beneficiaries. Serikali ni lazima iingie kwenye taasisi hii, kwa sababu serikali ndio inakusanya fedha hizi. Serikali ndio inakusanya fedha za walimu. Kwa fedha hizi zinapotumika vibaya, ni lazima serikali iseme jambo. Walimu wangekuwa na uhuru wa kuchagua kukatwa fedha ama kutokukatwa. Mimi naamini kwa haya yaliyoendelea haya, walimu wengi wangesema fedha zao zisikatwe. Kwa ikiwa serikali ndiye wakala anayekata fedha hizi, ni lazima iingilie kati jambo hili. Lakini eneo lingine ni kanuni za fedha. Kanuni za fedha za Chama cha Walimu Tanzania ambalo ni toleo la tatu, ambalo ni current, toleo la tatu la mwaka 2018. Kanuni la fedha za chama. Kanuni hii inasema, kanuni 2.2 inasema chombo kitakachosimamia mwenendo wa fedha na kudhibiti fedha za chama ni kamati ya utendaji ya taifa. Kwamba kwa lugha rahisi ni kwamba ikiwa kuna fedha ambazo zinatumika vibaya, chombo pekee kitakachosimamia mwenendo wa fedha ni kamati ya utendaji ya taifa. Sasa kama mtu anasema hii kamati haijawa sawa kwa sababu sio mamlaka yao kuzuia, najiuliza yani hivi hawa ni walimu kweli? Ni walimu wenzetu hawa? Hawa sio walimu, wanatumia tu fedha za walimu. Hivi wana uchungu na fedha za walimu? Kwa sababu kanuni hizi zinasema wazi kwamba chombo hiki kitasimamia na kudhibiti mienendo ya fedha. Na tafsiri hii miongozo tunayo. Sasa wameenda wamesema fedha hizi zinatumika vibaya, na kwa sababu zinatumika vibaya, anayezitumia vibaya anazuiwa kuto kuzitumia, sio kumuondolea nafasi mliompatia. Wanamzuia kuto kuzitumia mpaka wamlete kwenu baraza au mkutano mkuu, mseme vinginevyo, muambiwe kwamba ametumia hii vibaya, ametumia hii vibaya. Alafu kuna watu kwa kweli jambo hili linasikitisha sana. Maana nasema kuna haja sasa serikali iingilie kati, kwa sababu migogoro hii sasa ifike mahali, ifike mwisho. Walimu watalia mpaka lini? Kwa sababu ya mtu mmoja. Walimu watalia mpaka lini? Kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anatamba kwa fedha za walimu. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba nishiriki na walimu wenzangu kufafanua miongozo hii. Nimeitafuta nikaisoma na nimejiridhisha kwamba yumkini watu wale walikuwa na jambo. Tusiwabeze, tusiwabeze kwa sababu haiwezekani from nowhere watu hao ambao mnafanya nao kazi kila siku waseme fedha zinatumika vibaya, wengine waseme endeleeni. Hapana, hilo haliwezekani. Na mimi niwarudishe nyuma kidogo kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2018 ambayo CAG alikagua taasisi hii. CAG alikiri ubadhirifu mkubwa wa fedha ndani ya taasisi.
Soma ripoti ya CAG mwaka 2018. Aliainisha kwamba moja ya taasisi ambazo zinatumia fedha za walimu vibaya ni Chama cha Walimu Tanzania, na walipata hati chafu. Sasa yawezekana haya mambo yanaendelea. Kwa hiyo hatuwezi kukaa ama kumsubiri CAG aje tena, na wakati sisi tupo. Kwa hiyo tunaomba sana serikali. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili ambalo mimi nadhani chombo hiki kilikuwa sahihi na ni mamlaka yake, kwa sababu katiba imesema, kanuni za chama zimesema, kanuni za fedha zimesema kwamba chombo hiki, kamati ya utendaji ya taifa, itadhibiti mienendo ya fedha za chama, na ndicho walichokuwa nakifanya jana. Lakini nilisikia pia mwanasheria anasema hayo mambo ni batili na kwamba kamati ya utendaji inapaswa tu kunyamaza mpaka itakapoitwa. Kwa mtu yeyote mwenye akili, anaona hili halijakaa vizuri. Lakini nimesikia utetezi wa huyu anayeshutumiwa ambaye ni Katibu Mkuu Japhet Magambi. Amesema kamati hii inamlalamikia kwamba amekuwa na hamisho. Na of course nimeona kamati hii moja ya shutuma ambazo imempa, amekuwa na hamisho nyingi zilizopitiliza ambazo huyu katibu mkuu amesema hii ni mamlaka yake. Sasa tuelewe kwamba chama hiki kinaongozwa kwanza na katiba ambayo ndio sheria mama, tuna kanuni za chama, tuna kanuni za fedha, tuna kanuni za utumishi, tuna sera ya wanawake na sera nyingine. Nani hizi katiba na kanuni na miongozo hii yote ndio inayotuongoza. Kwa hiyo ni kweli katibu mkuu alikuwa sahihi kusema kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuhamisha watumishi. Ni kweli. Na hiyo ipo kwenye kanuni za utumishi, kanuni 2 nukta kanuni za utumishi za Chama cha Walimu Tanzania ambayo ni current toleo la mwaka 2001, Disemba 2001, ambalo lilifanywa amendment mwaka 2011, ambalo ndio linalotumika sasa. Katibu mkuu kwa mujibu wa ibara ya 2.17 inayozungumza uhamisho ya kanuni za utumishi inasema katibu mkuu anaweza kumhamisha mtumishi yeyote kwenda kufanya kazi mahali popote kama atakavyoona. Ni kweli amesema, na mimi nakubaliana na yeye kabisa kwamba ni mamlaka yake, lakini ni lazima tujiulize ni mamlaka gani ambayo hipo haina monitor, yani haidhibitiwi, kwamba kwa sababu ni mamlaka yake mtu anaweza kufanya anavyotaka. Haiwezekani. Na kama miongozo ingekuwa inasema hivyo peke yake, walioandaa miongozo hiyo pia tungejiuliza walikuwa na akili sawa sawa. Mamlaka zozote duniani anapewa mamlaka, lakini ile mamlaka inakuwa na mipaka. Na ndio maana utagundua tunayo katiba ya nchi inayosema kiongozi fulani atafanya nini na nini asifanye. Kwa hiyo ni kweli katibu mkuu anapewa mamlaka ya kuhamisha watumishi, lakini B inampa masharti. Yaani hawezi tu kwa sababu hamisho hizi zinagharimu fedha. Na jana wamelalamika, wamesema mtumishi mmoja anaweza kugharimu milioni 10, milioni 15, na kwamba hadi sasa ni karibu milioni 15, milioni 400 kwa watumishi ambao wamehama. Sasa si walimu tunajiuliza hizi fedha ni nyingi sana huko juu. Yaani milioni 400, na mtu anasema yeye ni mamlaka yake tu. Anaweza kuamka asubuhi akahamisha 10, kesho 15, kesho hapana, haiwezekani. Ndio maana chombo hiki kinamsimamia. Lakini sasa tusome kifungu B cha kanuni hiyo hiyo, kinasema B sasa. Pamoja na kwamba katibu mkuu anaweza kumhamisha mtu yeyote, B yake inasema 2.17, mtumishi ambaye hajamaliza miaka 3 katika kituo chake hatahamishwa. Lakini mimi nimejiridhisha baada ya taarifa za jana, kuna watumishi ambao amewahamisha within a week, anawahamisha tena, within a month anawahamisha tena, na wote wanalipwa. Sasa hii ni nini? Yaani hii ni nini? Kungekuwa hakuna fedha mngeyafanya haya mnayoyafanya. Kwa hiyo hiki ni kiburi kwamba fedha zipo tu, yawezekana hizo fedha ni nyingi sana, kwamba utamhamisha, utampa milioni 10, kesho wakati fulani natamani hata TAKUKURU waingilie. Yawezekana hamisho hizi nyuma ya pazia kuna watu wanatupa senti. Kwa sababu haiwezekani, kanuni zinasema mtumishi ambaye hajamaliza miaka 3 atahamishwa. Hatahamishwa kwenye kituo chake. Otherwise hao ameomba, lakini mtu anasema anaweza tu kumhamisha. Nimefanya uchunguzi, nimegundua kuna watumishi wamehamishwa wiki moja. Anafika kwenye kituo, anaambiwa uhamisho wa kawaida na malipo yake yanaandaliwa, anaenda eneo lingine mwezi mmoja. Sasa huu ni mradi.
Yawezekana kuna watu wanafanya mradi kwenye hizi hamisho kwamba nitaenda pale nitafanya unihamishe kwa mwezi mmoja, anatengeneza milioni 60, anakaa anaenda anatengeneza. Sasa haiwezi kuwa taasisi ya hivyo, haiwezi. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya taifa, kwa sababu ina wajibu wa kusimamia shughuli za chama, walikuwa na wajibu wa kusema hili hapana, na kwamba na wao wamejiridhisha hamisho hizi hazina sababu. Lakini nimesema hamisho hizi zinagharimu fedha, na kifungu kile cha 2.18 a na b inasema hamisho hizi zitakuwa zina gharama zake, 18% disturbance allowance pamoja na fedha nyingine. Hizi ni fedha za walimu, na tumesoma kanuni za fedha zinasema kamati ya utendaji ya taifa ndio inadhibiti fedha. Kwa hiyo kwa sababu hizo mimi nasema pasina mashaka kwamba kwa jana wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa walikuwa sahihi kwamba fedha za walimu haziwezi kutumika vibaya, na ninasema alaaniwe yeyote anayebariki matumizi mabaya ya fedha za walimu, kwa sababu walimu fedha hizi wanazipata kwa shida sana, mishahara yao ni midogo, wanafundisha kwenye mazingira magumu, wanakatwa 2% zao, alafu kuna watu wanasema kwamba fedha zitumiki kwa namna hii. Mimi nasema huyo mtu alaaniwe, na kilio na machozi ya walimu hayatawaacha salama. Kwa hiyo hilo nimelisema. Sasa ushauri wangu ni nini? Jambo la kwanza, mamlaka hizi zizingatie miongozo. Jambo la pili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta, tafadhali tunakuomba litazama taasisi ya Chama cha Walimu. Wewe na wasaidizi wako, rais wetu, tusaidie, tazama taasisi hii. Hapa ndani ya taasisi hii wapo viongozi ambao waliteuliwa kwa nafasi za ukuu wa wilaya, ambao waliwateua wewe mwenyewe, wakakataa kwenda. Sasa kwa haya yanayoendelea tunagundua tunasema walikataa kwa sababu ya fedha hizi ambazo zimekuwa zikitumika vibaya, na kwamba huko wanakoenda yumkini hawata benefit. Kwa hiyo tunasema imetosha, imetosha. Lakini jambo la pili, nimepata habari kwamba baada ya maazimio ya jana, huyu mtu amekataliwa ofisini, anasema hakuna mtu wa kumfanya chochote. Hii si sawa. Ni kweli walimu ni wanyonge, lakini mtetezi wa kwanza wa walimu ni serikali, kwa sababu ndio inayekata fedha zao. Tunaomba serikali iingilie kati. Lakini pamoja na kusimamishwa, nimeona kwenye magrupu ameitisha mkutano mwingine wa baraza. Sasa jiulize, ameomba aitishe mkutano wa kamati ya utendaji kwa muda mrefu, hajafanya hivyo kwa kisingizio fedha hakuna. Ameitisha baraza la taifa lenye wajumbe wengi ambao litaenda kutumia fedha sio chini ya bilioni 1 plus. Tunajiuliza yote haya kwa ajili ya nini? Yaani huyu mtu mmoja yeye ni nani kwenye taasisi hii? Nani yuko nyuma yake? Ana nguvu ya nani? Hiki kiburi anakipata wapi? Amegomea mamlaka ya uteuzi wa rais, amekuwa akiitwa mahakamani kwa shutuma mbalimbali, amekaidi, haendi. Kumekuwa na oda za mahakama, haendi. Vikao vya ndani hataki. Kila anachoambiwa, huyu mtu ni nani? Kwa hiyo mimi ninasema kwamba inatosha. Tunaiomba serikali sasa ichukue hatua. Na ikiwa serikali itachukua hatua, sasa walimu inabidi tuchukue hatua. Itabidi tuchukue hatua, ama sasa tuandamane au tufanye vinginevyo. Kwa sababu tumelia, tumesema kwa muda mrefu imeshindikana. Kama serikali itashindwa kuchukua hatua, kwa sababu serikali ndio inakusanya fedha hizi, walimu nchi hii itabidi tuchukue hatua. Na mimi niseme, kwa sababu serikali hii ni sikivu sana, ninaamini itachukua hatua. Na hata huo mkutano unaopangwa kufanyika Jumamosi kwangu hauna sababu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.